Tuko na Mzee Mabala ambaye pia ni mwandishi wa kitabu cha Mabala the Farmer.
Naam, salama mzima.
Habari yako bwana? Mzima. Leo umekuja kwenye event hii ya miaka 10 ya Shule Direct.
Ndio.
Una komenti gani kuhusiana na elimu kugeuka kutoka kwenye watu kwenda mpaka shuleni, lakini sasa hivi wanasoma kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nadhani Shule Direct wameonyesha mfano mzuri sana, kwa sababu hii ni dunia ya dijitali, ni dunia ambayo inabidi watoto wetu wajue hiyo tangu mapema sana. Vile vile ni namna ya kusaidia shule nyingi ambazo hazina walimu wa kutosha. Kwa hiyo watoto wanaweza kupata mafunzo hayo kwa njia tofauti. Kwa hiyo ni kama inafungua mlango wa kuweza kupata ujuzi zaidi na vile vile kuweza kuona jinsi ambavyo tunatumia udijitali sasa katika elimu, ambayo ndivyo inavyotakiwa. Tumeshakuwa kwenye enzi za AI. Sasa mambo ya kusoma kwenye kitabu kila siku imepitwa na wakati.
Kabisa. Unawaambiaje wale ambao wanahisi kwamba kusoma online ni kama inahitaji gharama nyingi sana, kwa mfano internet na mazingira mazuri pengine ambayo internet inapatikana iko stable?
Kwa hiyo ni wazi kwamba nani ina gharama zake, hata kununua vitabu ina gharama zake vile vile. Na nadhani kama mimi nina hiki kifaa, nina simu, naweza nikapata vitabu kwa bei na ndogo zaidi. Na mi naamini kadiri tunavyoendelea, nadhani katika nchi zingine mtandao ni haki, inahesabiwa kama haki ya binadamu sasa, na naamini mwisho tutafika hapa na sisi kwamba kila shule, kila mwanafunzi, kila mtu mzima, maana elimu haina mwisho, tuweze kutumia mitandao kwa faida yetu. Kwa mfano, kweli ni kwamba hakuna anayesema oh, jamani TikTok ni gharama sana. Sasa unajua watu wanaingia kwenye TikTok, WhatsApp watu wanawasiliana kwa sababu kila wakati, yani imeshakuwa kama njia muhimu ya kuwasiliana. Kwa hiyo kwenye mtandao ni hivyo hivyo, na nadhani kinachohitajika ni kuweza kuona kwamba situmii simu yangu kwa ajili ya burudani tu. Simu yangu ni mlango wa kupata maarifa mengi sana. Kuna course nyingi sana bure, Shule Direct anatoa vile vile, ni njia ya kupata maarifa mengi sana. Kama niko tayari kutoa kwa ajili ya TikTok, niwe tayari kutoa kwa ajili ya kupata elimu vile vile.
Okay. Tuwakumbushe watu kidogo kuhusiana na kitabu cha Mabala the Farmer. Kwa nini ulikiandika na mafanikio yake yalikuwaje sokoni?
Ndio. Niandika Mabala Farmer labda kwa sababu mbili. Ya kwanza kulikuwa na kitu kinaitwa English Language Support Program. Walileta Waingereza katika kutushawishi tuendelee kutumia Kiingereza kama lugha ya kujifunzia. Lakini hata kitabu kimoja kuhusu Afrika, sembuse Tanzania. Mimi nikakasirika, nikasema basi angalau naweza kaandika juu ya Tanzania, hata kama sijui kuandika, angalau naweza nikaandika How the Bus Driver kwanza, nikawapelekea, sema oh, no, oh. Nasema basi na kingine nikaandika Mabala Farmer. Kwa hiyo lengo ilikuwa watoto wasome, wacheke, wafurahi, wahadithiane, waseme kumbe kusoma Kiingereza na raha zake. Ndio lengo langu, wala haikuwa lengo langu ingekuwa ni mtihani. Upande mwingine mtihani umeharibu kabisa, maana inabidi wanasema tabia Mabala, mhusika mkuu, sijui nini. Mimi nataka wasome, wacheke, wafurahi. Lakini ya pili, enzi zile nilipoandika, ilikuwa enzi za ujamaa bado, walikuwa wanawaswaga vijana, wanapeleka Geza Ulole, Kibugumo na wapi, limeni. Na kwangu mimi ukulima ni stadi, ni utaalamu, na wakulima tunapaswa kuwaheshimu. Sio kila mtu anayeweza kuwa mkulima. Kwa hiyo Mabala anaenda pale anadharau wakulima. You dig, you plant, you weed, you eat, you harvest, you eat, no problem. Ndio Mabala. Wao wakamfundisha, hujui unachokisema. Kwa hiyo tuheshimu wakulima, tuheshimu utaalamu wao, tujifunze kutoka kwao. Na kama tunataka watu waende wakalime, na nadhani mpango mpya wa Mheshimiwa Bashe uko hivi, wapewe mafunzo, waandaliwe, wapewe nyenzo, waweze kweli kulima. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la chini la Mabala the Farmer.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa muda wako pia.
Thank you for your time.
Asante, asante, shukran.
Pamoja sana.